سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى الله خير زاد ليوم الميعاد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, mwingi wa rehma, huyo Allahu tabaraka wa taala ametuwezesha kwa rehma zake na mapenzi yake tuweze kujumuika katika siku ya leo, yaumul jumaa. Iwenda ndio inaweza kuwa Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban biidhnillahi tabaraka wa taala, mwezi ujao ambao utakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Allah akipenda, tunamuomba Allahu tabaraka wa taala atuwezeshe ili tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani. Pia tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sote tunamjua kwa vitendo, kwa amali alizofanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah amemjaribu na mitihani mbalimbali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye amepata mitihani ambayo haijawahi kutokea kwa binadamu yoyote. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katolewa meno ya mbele kwa ajili yetu sisi. Itakuwa ni aibu kusikia jina lake linatajwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alafu tukawa kimya bila kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, khutba yetu ya leo biidhnillahi, kwa muda mchache biidhnillahi tutakaokuwa nao, itakuwa inahusiana al-istidad li shahri Ramadan was-sadaqa wal-iftari as-saimin. Khutba yetu ya leo itakuwa inashikamana kujiandaa kwa mwezi wa Ramadhan. Pia vile vile tutazungumzia kutoa sadaka na kufuturisha waliofunga biidhnillahi tabaraka wa taala. Sote tunajua mwezi wa Ramadhani una mambo mengi ambayo tunastahili tuyafanya, mengi tunastahili kuyafanya, kwani ni ofa Allahu tabaraka wa taala ametujalia miongoni katika miezi ambayo Allahu tabaraka wa taala ametupa ofa. Mwezi wa Ramadhani pia ni ofa. Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi ya kufanya ndani yake. Kitu cha kwanza kabisa nitazungumzia istidad li shahri Ramadan. Ya ibadallah, nahnu ala abwab shahr al-azim. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tupo katika milango ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunajiandaa, tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu, shahrul mubaraka, shahru rahma wal maghfira wal itq minan nar. Mwezi mzima wa mwezi wa Ramadhan Ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa rahma. Mwezi mzima hauna fungu kwamba kuna fungu fulani eti na mwezi hivi siku hivi na hapana. Mwezi mzima tunastahiki tujiandae kwamba mwezi huu tunaukaribishaje, tukae tukijua kwamba ni mwezi wa maghfira, tumbembeleze Allahu tabaraka wa taala. Kaa ukijua kwamba unafaa ujiandae kumbembeleza Allahu tabaraka wa taala. Mwezi ambao umeteremka ndani yake Qur'an. Jamani, mwezi wa Ramadhan tunabidi kujiandaa kisawasawa, kisawasawa. Kama tulikuwa tunafanya mchezo katika miezi mingine, basi huu ni mwezi ambao kujikurubisha kwa Allahu tabaraka wa taala. Allah anazungumza katika Qur'an maneno yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ananadi, Allah ananadi waumini. Muumini ni yule ambaye husikia na akatilia manani yale maneno ambayo anaambiwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, pia akayafanyia kazi. Huyo ndio muumini ambaye anaamini yale maneno ama lile jambo ambayo ameambiwa, afukisha akalitilia maamrisho kama alivyoamrishwa akayafanyia kazi. Sasa hapa Allahu tabaraka wa taala ananadi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mlioamini, amanu kutiba alaykumus siyam, mmeandikiwa, mmeamrishwa, sio ombi, ni amri kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Alaykumus siyam, kufunga saumu ya akhi Ramadhan, tumeamrishwa na Jalla wa Ala tusaumu, tufunge, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoamrishwa waliopita. Sio masahaba tu kwamba waliamrishwa kusaumu, kulikuwa nyuma yao pia waliamrishwa kusaumu. Ndivyo na sisi katika karni hizi tumeamrishwa kusaumu, kufunga kama wenzetu walivyokuwa wanasaumu, wanafunga kwa sababu ni amri ya Allahu tabaraka wa taala, wala sio ombi. Allah kisha anamalizia katika aya hiyo anasema, min qablikum la'allakum tattaqun, wenda mtapata ama mpate kumcha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Falistidad li Ramadan la yakunu bit-ta'am, kujiandaa kwa Ramadhani ya jamaatul khair hakuko kwenye kula kwamba nitaacha kula, la la, sio hicho tu. Washarabi, eti na vinywaji faqat, wallahi sio hivyo peke yake, bal bittaqwa, ni kumcha Allahu tabaraka wa taala, kutekeleza lile ametuamrisha kwamba tusaumu, tufunge. Kule kutii tu, kule kufunga tu kuna kuonesha kwamba umeamtii amri ya Allahu tabaraka wa taala. Vile vile wa tathhiri alqulub, na kusafisha nyoyo zetu. Miezi iliyopita kama ulikuwa ni mnafiki, una chembechembe za ujambazi, una chembechembe za waovu, kule kutii tu Ukafunga, yuenda Allahu tabaraka wa taala atakusafisha moyo wako na kuufanya kuwa mwepesi wa kutii umuri za Allahu tabaraka wa taala. Wa tark almaas, katika istidad za kufunga mwezi wa Ramadhani, miongoni katika mambo ambayo tunafaa tufanye ni kuachana na madhambi. Watu miezi iliyopita yenda ulikuwa ni mfanya maovu mbalimbali, mnafiki, mwizi, mzinzi, jambazi. Jiandalie mwezi wa Ramadhani, useme ya Rabbi, naingia katika mwezi wa Ramadhani, hakika mimi kuanzia leo acha niachane na madhambi na kubembeleza Mwenyezi Mungu nisafishe moyo wangu. Ndio maana katika miongoni mambo ambayo unafaa ufanye kabla hujaingia mwezi wa Ramadhani, tubia, sema kuanzia leo mimi naachana na madhambi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, yastahiki kila binadamu ajaribu kumbembeleza Allahu tabaraka wa taala kabla hajaingia mwezi wa Ramadhani, atubie, ambembeleza Allahu tabaraka wa taala, ya Rabbi, nakuomba unisaidie niachane na madhambi haya. Lidhan, sio kuacha tu kunywa, kula na vitu vinginevyo, bali kujisafisha moyo wako na kujikurubisha kwa Allahu tabaraka wa taala katika sala zima la tauba na kuachana madhambi. La pili, fadhulu sadaqa ala alfuqarai walmasakin. Jambo la pili ambalo tunafaa tujiandae nalo pindi tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ubora wa kutoa sadaqati kwa masakin, alfuqara na muhtajin. Ya jamaatul khair, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'ani, anasema mathalu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'ati habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah tabaraka wa taala anatoa mfano katika Qur'ani sura Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa watoa mali, sawa, mali zao wanazitoa katika njia ipi? Ya Allahu tabaraka wa taala. Na miongoni katika miezi ambayo tunafaa tutoe ni mwezi wa Ramadhani. Allah anazungumza anasema fi sabilillah, afa akasema kamathali habatin ambatat subula ambatat sab'a sanabila, katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama punje moja aliyo, anasema iliyojichupusha ama iliyoota mashuke saba. Nitawapa mfano. Allah kwa nini ameleta mfano huu kutuonesha? Ni sawasawa na mkulima ameweka punje moja, lakini Allahu tabaraka wa taala kwa uwezo wake na baraka zake, punje ile inatotoa punje zaidi ya moja ambayo alikuwa ameweka yeye. Ndivyo mwanadamu atakapotoa sadaqatin, mali zake kwa ajili ya njia ya Allahu tabaraka wa taala, kama zaka, vitu kama hivyo, na Allahu tabaraka wa taala Atamrudishia vile vile mara zaidi ya kile alichotoa, kwa sababu ametoa kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala. Sasa tujiulize, wewe umetoa katika mwezi wa Ramadhani unapata mangapi? Wewe umetoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwa hili nitazungumzia ya jamaatul khair. Tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Wapo watu Allahu tabaraka wa taala amewajaalia mali. Wallahi tuna masakini, tuna mafakiri, tunawajua. Wapo ambao sasa hivi ameshaanza kuingiza kilo na kilo, lakini wallahi maskini wapo mitaani, hajui mwezi wa Ramadhani atakula nini futari, hajui atakula nini daku. Na tupo tunajiandaa, wengine tushaanza kuweka mifuko na mifuko. Wallahi mna watu wapo karibu yenu, wazazi wenu. Miongoni katika vitu ambavyo tunafaa tujiandae navyo, sadaka ya jamaa. Una riziki, mfuate imamu, mwambie imamu ina mali, pelekea imamu. Wenda anajua watu mbalimbali ambao wanahitaji mali hizo. Ya acha kukalia mali ndani, mali zinatafutwa na zinaisha. Mwezi wa Ramadhani, kunjua moyo, toa ya akhi. Ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutoa. Toa ya akhi, Allah atakuzidishia biidhnillah, Allah atakuzidishia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema as-sadaqatu tut'i'u al-khati'a kama yut'i'u al-ma'u an-nar, kwamba sadaqa huzima. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametumia neno tutfi'u, yani huzima. Kwa Kiswahili kingine hufuta. Sawa. Kutoa sadaka, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza, hata ukiwa umefanya dhambi, unajua kabisa hili dhambi nimelifanya, nimefanya dhambi, hauna cha kufanya, ya kimbia swala ya mbili, mbembeleza Allah akusamehe, toa sadaka, wallahi biidhnillah Allah atakusamehe. Vipi mwezi wa Ramadhani umetoa sadaka, itakuwaje Allah tabaraka wa taala? Wallahi abakize dhambi lile. Ya jamaa, tutoe sadaka. Tuna mafukara, tuna mafukara, tuna miskini, mnawajua, wallahi mnawajua. Na hili naongezea nikisema hata wale ambao wanawafanya kazi, wafanyakazi wenu kweli mnajua kwamba watakuwa na kile cha kuwastahiki mwezi wa Ramadhani, ama tu mnawalipa basi utajua mwenyewe. Wafanyakazi wenu mnawajua hali zao, watazameni kwa jicho la huruma. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa sadaka, kuwajali masakin wa fuqara walmuhtajin. Wengine anaweza katizama mtu ana geti kafunga, ukasema wallahi mashaallah tayari huyo. Ya akhi, kuna watu wana hali mbaya, pamoja na geti zuri, hujui ndani yukoje. Kuna wengine namjua mimi, Allah kambariki, akitembea wallahi unasema yubarikillah, lakini wallahi thumma billah, kwake watoto wake wanalishwa na mtu baki kabisa. Hali mbaya, hatujui wenzetu wakoje. Mwezi wa Ramadhani jamani, tujikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala, tutoe sadaka, tujali Tujali wenzetu. Iwe ndio uko vizuri na 1000 lakini mwingine hata 100 hana. Tuwajali. Hotuba yangu ya kwanza nitaimalizia pointi ya tatu, taftiru as-saimin, kufuturisha wale ambao wameswaumu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika pointi hii anasema, man fatara saiman kana lahu mithlu ajri, yeyote atakayefuturisha aliyefunga. Na hii sio tu katika mwezi wa Ramadhani, hata katika sunna, siku ya Jumatatu, Alhamis, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakayefuturisha aliyefunga atapewa thawabu kama ya yule ambaye aliyemfuturisha. Nani hataki thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala? Allah mwenyewe anakuambia as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi mwenyewe ndiye natoa hizo jaza ya mtu aliyosaumu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia yoyote atakayefutulisha aliyefunga, basi Allahu tabaraka wa taala atampa thawabu za kama za yule, tena bila kumpunguzia. Yaka una kandizi uko nako muda wa kufuturu, katia mwenzako, mpe. Ya jamaa, anwao ya hutuba yetu ipo katika al-istidad li shahr Ramadan. Tunajiandaa vipi? Tunajiandalia katika mwezi wa Ramadhani, tunaukaribisha kivipi? Ya jamaatul khairi, tutegemee mwezi wa Ramadhani kuna kufuturisha waliosaumu, na miongoni katika ambao tunapaswa tuwafuturishe umo umo kuna wajane. Yako una mjane unamjua, una rafiki yako analea mayatima, una rafiki yako analea wajane, analea mayatima. Shekhe, wakumbuke shekhe, msisubiri kwamba mwezi wa Ramadhani ndio tuanze kuchanga ama kujali. Unategemea kwamba utafika mwezi wa Ramadhani wewe? Miongoni katika istidadi tuwajali na wale ambao yuenda watakuwepo, tuwajali, tuwape. Allah huwa Razzaq. Usiogope kutoa ukasema nitaishiwa. La, tujaribu kutoa na kujali ambao wanastahili kujaliwa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum at-taibu dhanb kama la dhanba lah. Sallallahu alayhi wasallam biidhnillah tabaraka wa taala. Katika hutuba yetu ya pili istidadi ya Ramadhani biidhnillah tabaraka wa taala, al-ihsan ila al-aitam wal-muhtajin. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'an, wayasalunaka 'anil yatam qul islahu lahum khair. Al-aya. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watakapokuuliza kuhusu mayatima waambie waja wangu, sema kuwafanyia Kuwafanyieni ama kuwafanyia mayatima hao mema na mambo mazuri. Ya jamaatul khair, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anazungumza katika hadithi rawahu Tirmidhi, anasema ana wakafilu alyatimi fil jannati hakadha. Mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mimi na mlezi wa yatima. Hapa tunazungumzia mimi na mlezi wa yatima. Mlezi wa yatima sio lazima mpaka wewe unaishi na yatima peke yake kwamba hivi ndio unamlea. Hapana, popote atakapokuwa, maadamu unamjali, maadamu unamfikishia vitu ambavyo anahitaji kufikishiwa, hiyo pia ni miongoni katika malezi. Umemsomesha japo haupo naye karibu, umemfanyia ihsani yatima, wallahi tabaraka wa taala atakufanyia wepesi wewe ukutane na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil janna. Mtume akaonesha vidole viwili hakadha, bimaana utakuwa na mtume peponi namna hii. Lidhan ya jamaatul khair, miongoni katika vitu ambavyo tunafaa tufanye mwezi wa Ramadhani huu tukiukaribisha, miongoni katika vitu hivyo tuwakumbuke, na nitazidi kuzungumza, tuwakumbuke muhtajin, mafukara, masakin. Jamani, tuwakumbuke, tujue kwamba tuna watu wa kusimamia, tuna watu wa kusimamia. Sisi Waislamu tuna watu wa kusimamia. Mwezi wa Ramadhani ya jamaatul khairi, shahru sadaqa, na waombeni tusisahau watu ambao wanahitaji kujaliwa. Na nitatilia mkazo katika mayatima, jamani, tunawasahau sana. Mwezi wa Ramadhani huu jamani, tujikurubishe, tujikurubishe ya jamaa. Usirundike vyakula ndani mule ukafikiri kwamba utavimaliza. Kuna watu wana tabia, na hii nitaizungumzia, atakayenichukia nichukie. Alhaqu yuqalu. Kuna watu ambao wanapewa riziki za kutoa kwa watu. Mtu anapewa boksi na maboksi na maboksi ya tende, wallahi mpaka Ramadhani inakwisha, alafu ndio anaanza kuzitoa pale zimeanza kuoza. Allah kuangamize kwa yule ambaye anatenda kitu kama hicho. Umepewa kutoa, sio kutunza. Watu hao wanahitaji, kuna watu wanahitaji, bimaana umewafungia vitu vyao, mali ambazo umepewa wewe. Tuwe na haya, tuwe na haya. Nikianza mwenyewe, tuwakumbuke ambao wanahitaji kukumbukiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ibadullah, usikum wa iyaya bitaqwallahi tabaraka wa taala. Jamaatul khair, namalizia nikisema falistidadu liramadan takunu bitaubati as-sadiqa. Tujiandae na kufanya tauba, tusiingie ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tupo wachafu wachafu. Tumbembeleze Allahu tabaraka wa taala, bado tupo na uhai, bado tupo na nguvu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wasadaqati khalisa, na kutoa sadaka ya ikhlas. Usitoe sadaka kwa sababu kuna watu wengine wanatoa sadaka huku wakijipiga mipicha, bana jamaa, leo ni mijali fulani mnione. La, toa sadaka hata kama mkono wa pili hauoni. Allahu tabaraka wa taala atakuridhia. Na ujue pindi unapofanya vitu kama hivi unajikurubisha kwa Allahu tabaraka wa taala. Waliftari as-saimina, pia tujiandae kufuturisha waliosaumu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Wa riayati al-aitam wal muhtajin, pia tujiandae na kutunza, kuwajali mayatima na ambao wanaohitaji mahitaji kama vile wajane na watu ambao wanafanana biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna fihi ala siyami wal qiyami ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna a'malina ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna a'malana waghfir lana dhunubana ya arhamar rahimin. Ya man tasma'a kalamana wa tara makanana wa ta'lam sirrana wa jahrana ya badi'a as-samawati wal ardi. Allahumma aslih ahwala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.